Mimi nikimalizia niseme wananchi wameniambia niulize William Ruto, wewe umesema watu wapunguze chakula, wasikule sana, si ndio? Kwa sababu watu wakikula wananona. Sasa Wakenya wananiuliza, ushauri yako kwa wale hawana chakula yote ni gani? Because there are Kenyans who have no food. As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people? Si ndio? Number two, wanauliza wale watu walibomolea Githurai, kuna mama amenipigia watu ambaye Mwenyezi Mungu alipatia mwili kubwa, si ndio? Amesema wale wote ambaye Mwenyezi Mungu aliumba wakakuwa na mwili kubwa ni fala, ni wajinga. Wale watu walipewa mwili kubwa na Mwenyezi Mungu, wanauliza wewe William Ruto, ugali unahitaji kura zao? Sasa huyu Millie Omanga alipewa mwili mzuri na Mungu, unahitaji kura yake? Because sasa wamama mpo? Na wewe nikuambie William Ruto, mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wamekula. Wengine wakijifungua wanaongeza uzito, si ati kuna chakula wamekula. Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa. Sasa sisi nasema si ile watu wote tuko na mwili kubwa, hatuwezi chagua Kasongo, si ndio? Wamama mpo? Wale wamama wetu warembo, unajua Kiafrika wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia. Wewe William Ruto, shida yako ni gani na wamama? Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa? Na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu, msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unatukana hawa mama, ati unasema hao ni fala, ati unasema ni wajinga, ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako, wachana na wale walipewa mwili sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wa mama muko na mwili kubwa, nyinyi ni warembo sana, na wapenda sana wamama, mukae namna hiyo. Asanteni sana. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore. Sasa mimi nauliza, mimi niulize swali. Kenya iko na deni ya 14 trillion, si ndio? Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu.